Tena leo tumekuja kwa mzee wetu mzee Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa Simba, kwa ajili ya kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na Simba hii na ya Simba ya msimu ujao. Mzee Dalali, shikamoo.
Naam. Marahaba, habari yako?
Salama, habari za siku mbili tatu?
Nashukuru Mungu.
Tunashukuru tena leo tumekutembelea mzee wetu kwa ajili ya stori mbili tatu kuhusiana na Simba, kwa sababu nyie ndio wenye Simba Na tunapokuja kwenu kila wakati kuja kupiga hodi na kuongea habari za Simba tunapata faraja, na mashabiki pia wengine wanapata faraja, wanakuwa wanasikia mambo mbalimbali kuhusiana na Simba yao.
Naam.
Sasa moja kwa moja tuanze na mchezo wa jana uliochezwa jana dhidi ya Azam. Simba akapata ushindi wa mabao 3. Unafikiri siri ni nini hasa ya ushindi wa mechi ile ya jana?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji. Pongeza wachezaji wa Simba na kwa maana wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi Mgunda na wenzake, unaona, kwa ushindi wa jana. Unaona. Na ukiangalia unaona timu kama imebadilika kidogo kwa na siku za nyuma. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wao pamoja na viongozi wetu na washabiki ambao walijitokeza jana uwanjani. Na sisi wengine tulikuwepo kama wazee uwanjani. Sisi wengine tuna tabia ya kutoa kukosa katika mechi za Simba, unaona. Hasa mimi sikosi. Kwa hiyo hata jana nilikuwepo na nilifurahi sana kusema kweli, sababu hawa Simba na Azam kwa msimamo wa ligi wa sasa hivi naona wanagombea nafasi ya pili. Hata kama Azam angeshinda naye katika nafasi nzuri, ndio wangefurahi. Lakini sisi kwa kuwa tumeshinda, basi tumekaa katika nafasi nzuri na naamini kwamba tutafanya vizuri.
Okay. Simba na Azam kama ulivyosema wanagombea nafasi ya pili. Kuna mechi kadhaa hapo bado zimebaki kumaliza msimu huu. Unaiona Simba ikifanikiwa kushinda mechi zake zote zilizobaki na kubaki katika nafasi ya pili?
Ligi kwanza, ligi ni ngumu. Fahamu eh? Ligi ni ngumu na kila timu nzuri, hakuna timu mbaya. Vitu vingine utakuta kwamba hasa kama Simba wakicheza wale kukamiwa sana. Mfano mdogo tu Simba na Namungo. Lakini Namungo huyo huyo sasa kucheza na Azam kupigwa 4, akacheza sio na Ihefu kupigwa 3. Lakini kwa Simba mpaka walikuwa wanalia uwanjani, yani kama kitu fulani, yani Simba sendi kokote, unaona. Kwa hiyo ligi ngumu kwa sababu Simba inakamiwa. Na inawezekana kuna watu wamekaa pembeni kwa makusudi kwamba Simba ishike nafasi ya pili. Sababu ukiangalia hata mazingira yenyewe haiwezekani Namungo na Simba katika hali ile, unaona bwana. Yaani kwa nini kaenda kufunga kirahisi huku 4 huku 3, mbona kukaza kama ile Mungu kwa Simba? Kwa hiyo hata mechi zilizobakia Simba wasiingie kichwa kichwa, unaona eh? So, waingie kwa hadhari na wakiamini kwamba ligi ni ngumu na timu anakutana nazo ni bora, Kagera nazo pia timu nzuri. Wala bwana Dodoma Jiji zote timu nzuri. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waweza kupata hiyo nafasi ya pili.
Okay. Umezungumzia tofauti kati ya Simba hii ya sasa hivi ya Mgunda na Simba Benchika. Umesema sasa hivi kidogo Simba Mgunda umeona una tofauti. Ni tofauti gani ambayo wewe umeiona na unampa nafasi gani Mgunda?
Mgunda falsafa yake ni vijana. Anapenda sana kutumia vijana kwa sababu vijana wana kasi na bado wadogo, wana pumzi. Unaona? Benchika falsafa yake kutumia wale wachezaji ambao labda wametoka katika matimu makubwa huko, si Mazembe, si wapi na wapi na wapi, kitu kama hiyo. Akiamini kwamba hawa labda wako juu zaidi. Lakini vijana kumbe kwa sasa mpaka timu zote sasa hivi wanatumia vijana, sababu vijana ndio kila kitu. Hata kiinchi utakuta vijana kama maandamano, mimi nafanya maandamano. Lakini ndio wanafanya vijana, unaona bwana, kwa sababu ndio nguvu. Kwa hiyo Mgunda kaliona hilo. Na Mgunda kipindi kirefu anapenda sana kuwapa nafasi vijana. Na matunda ya vijana ndio haya tumeyaona. Unaona ndio tofauti yake. Kama Mgunda anapenda vijana, Benchika anapenda majina.
Anapenda vijana. Kwa hiyo hapo kwa mtazamo wako unavyoona kwamba Mgunda na Selemani Matola wanaweza kuendelea na msimu unaokuja au wanahitaji kuongezewa nguvu pale?
Kama inawezekana wapewe nafasi. Yaani wazawa wapewe nafasi. Hata vilabu vyetu vikubwa vyote, iwe Simba iwe Yanga, wapewe nafasi wazawa. Ushauri vizuri eh? Tunaona Mamelodi kule, ni wazawa tu wenyewe. Na mpaka wanafika katika wanachukua kombe la Afrika, wanafika mbali, unaona bwana. Lakini wazawa. Unaona makocha wao ni wazawa. Sasa wanafanya vizuri.
Kitu muhimu ni kuiandaa timu tu. Kuona wachezaji kama vijana, wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa na wana mpira sababu ni pesa, anawapa pesa iwekeze kweli katika klabu. Basi ama kocha anaweza kabisa kufikisha mbali. Wanafika mbali kabisa. Kwani sisi 93 tumeingia finali ya CAF, kocha Kibadeni bwana. Kocha Kibadeni mzawa. Kina Afifu mzawa. Tumefika finali.
Okay. Ushauri wako hasa kwenye swala la usajili, kwa sababu saizi ligi inafikia ukingoni, tunaelekea kuna usajili na kuna maboresho yanatakiwa yafanyike baadhi ya maeneo katika kikosi cha Simba. Ukiwa kama kiongozi, ulishawahi kufanya kazi Simba kwa mafanikio makubwa, unashauri nini hasa katika usajili ujao wa msimu ujao?
Kwanza mimi naona nadhani mwalimu kwa mfano sasa tuna Mgunda ameona mapungufu, lazima atakuwa ameona mapungufu. Unaona? Kwa hiyo ninaamini kabisa atatoa ushauri kwa ile kamati ya usajili kuona kwamba wachezaji gani au nafasi gani ambazo zinahitajika wao kama wataalamu sasa. Sababu zile zetu kushangilia tunaona bwana kama wataalamu naamini kabisa yapo mapungufu. Unaona bwana. Kwa hiyo kama katika ushambuliaji, kwenye viungo, wakabaji, nini, nafasi zipo nyingi tu ambazo kidogo zina matatizo. Kwa hiyo ninaamini kwamba usajili ujao kupitia kamati yetu hiyo hiyo ya usajili na kupitia na maelezo ya walimu na wale ambao wanafanya scouting, basi tunaweza kusajili timu nzuri.
Ukiacha.